The Green Voice. Yes, we are green.
Naam, sawia kabisa nikukaribishe mtazamaji wa Green Voice. Mimi naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo. Karibu katika kipindi chako cha kimichezo. Tunakwenda kuiangalia kimichezo yale yote ambayo yamedurufu viwanjani. Kama kawaida siku hii ya leo nipo na jopo la wachambuzi, tutakwenda kuangalia mchezo wa dabi ya Kariakoo. Tunafahamu leo ni siku ambayo kiukweli kitakwenda kufahamika dabi ambayo kila mtu anaisubiri kwenda kuangalia nini kitakwenda kutokea. Ifahamike mechi ya leo ni mechi ambayo tunakwenda kufahamu nani ni bingwa na nani ni mshindi wa pili wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Humu ndani niko na wachambuzi nguli, tutakwenda kuangaza namna dabi ya leo itakuwaje kiufundi, kitakwimu, watakuja kutupa pa detail zimekaa vipi. Ndugu zangu, karibuni kwanza tuanze kuangalia swali la dabi kwa sababu sasa hivi macho ya Tanzania wote wamekaa wanataka kuangalia dabi itakuwaje. Kwa upande wako ndugu yangu Haruni Mpomwa, kwanza nikukaribishe kwenye dawati la michezo.
Asante sana.
Mambo yanakwendaje kwanza?
Mambo yanakwenda vizuri.
Ndio.
Mambo yanakwenda vizuri sana. Ishara ya Mungu anajali sana.
Sawa sawa, lakini vile vile niko na wachambuzi wengine bwana.
Yeah, of course Onje Master Onje ni mmoja tu.
Ndio.
Wiseman Anode Edward hapa.
Basi mtazamaji wa Green Voice, keti hapo hapo ndio tunaanza sasa kuangalia yale ya kimichezo ambayo tunakuja kudurufu. Ndugu zangu, sasa tuanze kuangalia hii mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11 za jioni. Tukianza kuangalia kwa upande wako Haruni Mpomwa, mechi ya leo kitaswira itaingia na taswira gani? Kwa sababu tumeshuhudia swali kubwa ni jana Simba kutokea kwenye mazoezi ya mwisho. Tutegemea mechi ya design gani? Ukiangalia skendo za Simba inaonekana kama hawana utayari wa kwenda kucheza hii mechi. Leo mechi itakuwaje kitakwimu zaidi?
Kwa namna pekee tunaweza tukaangalia kwamba mechi ya leo ni mechi ambayo mashabiki wengi walikuwa wanasubiri kwa muda mrefu sana, Afrika nzima na dunia nzima, watu wengi wanafuatia mchezo wa dabi. Tuangalia kwamba hadi TFF wameamua kusimama kwa ajili ya kwenda kuwachukua waamuzi kutoka Misri. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa na ugumu mkubwa sana. Kwa hiyo kilichopo sisi wa Tanzania na watu wote na mashabiki wa Simba na Yanga waweze kutulia na kuweza kutuliza pressure. Ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana. Mchezo ambao utakuwa na ukinzani mkubwa kwa sababu kila timu inahitaji ushindi, umeona, inahitaji kupata matokeo yaliyo mazuri, umeona. Simba anahitaji pointi 3, Yanga anahitaji sare ili aweze kuchukua kombe na kombe itakuwa pale pale uwanjani. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa na kashikashi nyingi sana. Kila mtu anahitaji kupata ushindi kwa ajili ya kuweza kuchukua ubingwa. Ni mechi ambayo iliahirishwa, umeona, iliahirishwa tarehe 8 na pia ilikuja kuahirishwa tena tarehe 15. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa na upinzani mkubwa sana. Kila mwalimu Miloud Hamrouche na Fadlu Davids ni walimu ambao wamejiandaa kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mechi hii.
Huyo ni Haruni John Mpomwa. Lakini twende kwake kwa Onje Master bwana. Mechi ya leo Simba wanaingiaje? Kwa sababu Simba anaona mlima mkubwa. Ukiangalia Simba wana option moja tu ya kupata ushindi. Leo Simba wataingiaje uwanjani?
Yes, ni mechi nyingine ambayo Simba anaenda kukutana nao, mechi ambayo ni ngumu kweli kweli, sio kwa upande wa Simba tu, hata kwa upande wa Young Africans. Kwa sababu ukiangalia kwenye upande wa Young Africans, mechi hii inaenda kuharibu taswira nzima kabisa ya Young Africans endapo wataweza kupoteza. Ukiangalia wenzao Simba, ukiangalia kwa wachezaji wao unaweza kuona hata kama na mimi mmoja hapo ya mechi ambayo tunaenda kushuhudia vitu vingi sana vikiweza kutokea, hususan licha hivi ambayo tumetoka kushuhudia nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja ni mechi ambayo itakuwa ngumu kweli kweli, hasa nilikuwa nazungumzia kwa upande wa klabu ya Yanga. Young Africans wanakutana na timu ambayo inahitaji moja tu, hitaji ambayo ni matokeo ya ushindi. Lakini hii ogopa sana kwa mtu ambaye unacheza naye ambaye ana kitu kimoja tofauti na wewe ambaye una option mbili. Lakini tutakwenda kuzungumzia kwa upande wa Young Africans. Young Africans endapo atakosa ubingwa huu itakuwa imemharibia kitu kubwa sana. Yani itakuwa ni maumivu ambayo ni ya muda mrefu, kwa sababu Young Africans tunaona akosa ubingwa endapo kaenda kwa Simba, Simba watawini vitu vingi. Ukianza na upande wa kocha bora anaweza akachukua kocha Fadlu, lakini kwa upande wa wachezaji kuna mtu anaweza akapiga hat-trick hapo. Nazungumzia kwenye tuzo hizi, unamuona mtu kama Charles Ahoua kwenye ufungaji bora anaongoza, lakini pia endapo Simba ataweza kuchukua ubingwa siku ya kesho, anaweza akachukua mchezaji bora MVP nazungumzia, lakini hapa akawa kiungo bora na pia akawa mfungaji bora. Kwa hiyo mechi ya siku ya leo ni mechi kubwa kwa kweli na mechi ambayo imebeba vitu vingi sana kwa kweli. Kwa hiyo tutarajie kuona mchezo mzuri sana siku ya leo.
Sasa bwana, kitaalamu kabisa tunataka tupate kidogo details hizi timu mbili kwa upande wako wewe kama mchambuzi. Kuna mtu ambaye afahamu sasa hivi anatutazama bwana hapa. Wewe unaona mechi ya leo itakwenda kuwa na taswira gani?
Mechi ya leo itakuwa na taswira ngumu kwanza. Kwanza hii itakuwa ni mechi ambayo ni very tight kwa sababu ukiangalia kwa takwimu wote wamecheza mechi 79 79. Wote wana pointi 79, mwingine ana pointi 78. Unaona? Sasa utofauti wa magoli unakuja. Utofauti wa magoli Yanga ana magoli 81 ya kufunga, lakini magoli 10 pekee ndio aliyofungwa, iwe nyumbani na ugenini. Tukienda Simba ana magoli 69, lakini magoli ya kufungwa ni 11 pekee. Unaona, kwanza mechi itakuwa ni very tight kwa sababu Simba kwa namna yoyote ile anatakiwa ashinde huu mchezo, kwa sababu Yanga yeye ana option mbili, atoke draw au akishinda yeye atakuwa amechukua ubingwa. Na hii mechi itakuwa ni very tight sana leo Benjamin Mkapa, kwa sababu hii mechi itakuwa ni yani hii mechi itakuwa ni ngumu ambayo itapelekea watu, yani utacheza mpira ambao utakuwa ni mpira wa kasi. Leo utakuwa ni mpira wa tofauti sana. Dabi ya leo itakuwa ni dabi ya moto kwa hii kutokea kwa dabi zote. Sasa mimi leo nakuhakikishia leo dabi itakuwa ni ngumu. Tukienda kwenye upande wa magoli pale, Charles Ahoua ana magoli 16 akifuatiwa na Mzize ana magoli 13. Tukienda kwa Simba pale kuna mwingine Mukwala ana magoli 13. Unaona? Ukimwangalia nani Pacome Zouzoua ana magoli 12. Kwa hiyo lolote inaweza katokea. Kuna mchezaji mmoja anaweza kafunga hata hat-trick. Kwa hiyo kivyovyote vile matokeo yanaweza kutokea uwanjani. Maana tunaambiwa kwamba kwenye eneo la middle block leo pale middle block katikati pale itakuwa ni mtanange wa nguvu sana, mtanange ambao utakuwa ni wa kukata na shoka. Yaani mimi naamini kabisa hii mechi itakuwa ni ngumu na hii mechi sio ya kukisia kisia kwa sababu hii mechi haitabiriki. Ushindi unaweza kaenda kwa Simba Sport Club au ukaingia kwa Yanga Sport Club. Kwa hiyo ni kusubiri tu.
Swala muda. Sasa huo ni Alisa. Lakini sasa mtazamaji, watu wa kwake Haruni. Haruni, mechi ya leo ina taswira tofauti kabisa, kwa sababu tunashuhudia hata kwenye engo ya waamuzi ni waamuzi ambao wametoka nje ya nchi, ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Unadhani kwa nini waamuzi wametoka nje ya nchi na sio hapa nchini kama mechi za kawaida za dabi ambazo zimekuwa zikifanyika?
Moja kwa moja tunaweza tukaangalia kwamba TFF wao wamekaa kuweza kwenda kuchukua maamuzi kutoka Misri. Moja kwa moja tunaangalia kwamba ni competition ambayo ipo. Tunaangalia kwamba mchezo wa dabi umekuwa na alama nyingi sana ambao umekuwa sana sana wakiwa nani, lawama nyingi zinakuwa zinaenda kwa waamuzi, umeona. Kwa moja kwa moja wao TFF wao wameepusha lawama, umeona. Ndio maana wameamua kwenda kuchukua waamuzi kutoka Misri ili waje kuchezesha huu mchezo kwa ajili ya kuepusha lawama ambazo huwa zinatokea. Lakini moja kwa moja tunaweza tukajiangalia sisi kama sisi kwamba kwa nini TFF wameenda kuchukua waamuzi kutoka nje ya nchi. Kwa moja kwa moja lazima tuangalie kwamba sisi wa Tanzania inabidi tuweze kutoa marefari wazuri ambao watakuwa wataaminiwa na watu na pia na wachezaji pia kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri ili soka letu liweze kukua zaidi.
Ndio. Tukija kwako Wanje Master, amezungumzia issue ya waamuzi hapa. Tungependa kidogo naye utufahamishe bwana kwenye engo ya waamuzi. Ni kitu gani ambacho unakiona kimepelekea mpaka waamuzi kutoka nje ya nchi? Kwa sababu tumekuwa tukiona mechi za dabi waamuzi wanakuwa ni hapa hapa ndani, wakina Elsa C, wakina Arajiga, wakina Kayoko, lakini mechi hii waamuzi wametoka nje ya nchi. Shida hasa ni nini unaona kwa upande wako?
Yes, nadhani ni tempa ya mchezo. Ukiangalia mchezo umebeba taswira nyingi sana. Yaani katika mchezo kuna matukio zaidi ya mawili, kwa sababu ukiangalia hii ni dabi tunaelewa, lakini ndani ya dabi takiwa apatikane mshindi, na huyo mshindi atachukua kombe ambao itakuwa kombe la nini? La NBC Premier League. Kwa hiyo unaweza kuona ni dabi, lakini ni dabi ambayo ina matukio mengi sana, ambapo kwa marefa wetu wa Kitanzania wangepewa hii mechi wachezeshe. Yani kuna vitu ambavyo kidogo vingewalemea kwa upande wao, lakini nimeona ni jambo zuri sana kwa kuweza kuwachukua marefa kutoka nchi za nje ambao hawana hata vinasaba vya klabu ya Simba wala Yanga wala nadhani yani watakuwa hawana ule ushabiki. Kwa hiyo kwa TFF wameamua kuleta hivyo kwa ajili ya kuweza kuondoa hii purukushani ambayo pengine labda ingeweza kutokea kwa marefa wetu. Nadhani hata waamuzi wenyewe watakuwa wamefurahi kwanza, kwa sababu hakuna ambaye angeweza kupewa mechi kama hii ngumu ambayo ina matukio zaidi ya matatu. Na lakini pia hii itakwenda kutoa funzo kwa marefa wa Kitanzania ambao wapo. Kwa hiyo ni jambo jema ambao wameweza kulifanya TFF.